Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ufugaji Maisha yetu.
Maisha yetu.
Ziara yetu katika mkoa wa Katavi, sisi kama chama cha wafugaji katika swala la masoko ambalo tumesema ni changamoto, tunaziona fursa nyingi zipo, lakini fursa hizi hazinufaishi halmashauri zetu, hazinufaishi wafugaji, hata wananchi wa kawaida mmoja mmoja, hata wasiofuga. Sasa kuna moja ya fursa ambazo tumeziona na tumeanza kuishirikisha serikali. Moja, tumekuwa na hii minada yetu, lakini tumekuwa na wateja wakubwa kabisa kutoka nchi jirani za Kongo. Nazungumzia swala la kibiashara la masoko. Wanaingia kwenye minada yetu, wananunua mifugo, na wanapofika kwenye minada, kwa kweli minada huchangamka, lakini wanakuja kwa njia ambazo sio rasmi. Sasa tukafikiri sisi kama chama cha wafugaji ipo haja ya kushirikisha serikali maeneo husika, ili tuwe na wazo la pamoja, tuweke utaratibu namna ya hawa watu kuwaweka wawe wanunuzi rasmi, serikali zipate mapato, lakini wafugaji mmoja mmoja waweze kuyapata mapato hayo. Moja ya jambo ambalo tumefikia sisi kama chama cha wafugaji, tumeongea na mabenki, hizo hatua tumeshazianza. Wafugaji tumewasajili nchi nzima kwa kadi za kielektroniki, lakini tumeshaongea na mabenki na sasa wanakopesheka katika biashara ya kunenepesha mifugo. Sasa tukaja na hilo wazo kwamba sasa wafugaji wetu waende wakakopeshwe kwenye mabenki, wanunue mifugo, wanenepeshe kwa kusaidiwa na wataalamu wetu wa mifugo, na wakishanenepesha hawa wakongomani waje wanunue kwa wanenepeshaji, ili hawa wazawa wakanunue kwenye minada. Lakini ili zoezi hili liende, nini kifanyike? Lazima tuje kwenu kama chama cha wafugaji tuzungumze na nyie kwa nafasi yenu mzungumze na wataalamu, tuwashirikishe ili tuone sehemu sahihi tutakayokutania na baadaye ya mambo yatekelezeke.
Katika mkoa wetu wa Katavi, sisi wafugaji au niseme sekta ya mifugo ni moja sekta muhimu sana ya kiuchumi ndani ya mkoa. Na ukijaribu kufanya tathmini, sekta ya mifugo inamgusa karibia kila mwananchi aliyepo ndani ya mkoa wa Katavi. Kama afugi ng'ombe atafuga kuku, kama afugi kuku atafuga mbuzi. Wingi wa hii mifugo unaashiria kwamba maisha ya watu, wananchi walio wengi, mifugo inagusa maisha ya wananchi walio wengi, sio kwenye uchumi tu, lakini pia kuboresha lishe katika ngazi ya kaya. Kwa hiyo tuliandalia mkakati wa kuiendeleza. Mkakati huo ulijikita kwenye kuboresha huduma za ugani, kwa maana kwamba kuimarisha usimamizi wa huduma. Sisi kama wataalamu tutoke maofisini twende tukawasimamia wafugaji, kuwapa elimu wafugaji namna gani waweze kujikwamua kiuchumi, lakini pia waboreshe maisha yao, lakini pia kuboresha miundombinu ya sekta, ambapo tumeleta mradi wa milioni 510 katika eneo la Nsimbo. Lengo kubwa ni kuwasaidia wananchi wa Nsimbo. Tuliona kwamba tulete huu mradi, tumeleta huku kwa maksudi, na kama mkoa tuliomba yale maeneo yamegwe kutoka kwenye hifadhi ya msitu ili yaje kwa wananchi, kwa maana ya wakulima na wafugaji. Sisi kama mkoa tulimuomba Mheshimiwa Rais kupitia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, alimuomba Mheshimiwa Rais alete mradi huu kwa ajili ya wananchi wa Nsimbo, mradi wa milioni 500. Hakuna sehemu nyingine ambapo mradi huu umepelekwa. Tumeleta mradi hapa, tumetenga eneo liko vizuri. Tunawashukuru kwamba mmetoa ushirikiano mkubwa, eneo lile lipo na mradi ule unaendelea kutekelezwa. Lakini Nsimbo tumewapendelea zaidi, tumeletea majosho mengine manne wizara ambayo yanajengwa hapa Nsimbo kwa ajili ya kuwasaidia wafugaji. Kwa hizi zote ni shughuli za kiuchumi ambazo tunalenga kwamba tuweze kumuinua huyu mwananchi.